Umma wa leo.
Wa leo sawa sawa.
Wewe mpelekee mtu dili tu, mpelekee mtu ni dili.
Oh.
Najua maana dili eh?
Yeah.
Mpaka ulikuja msemo una dili.
Naam.
Ukimwambia mtu bana salamu alaykum, una dili? Si sumbue sumbue bana. Kama una dili tuongee, huna dili amba zako. Maneno yalikuja maneno.
Yapo.
Msiyemkantia mimi katika watu wanakatakata maneno, mimi sikati katika maneno katika. Tunazungumza yale mambo yalikuja, ilifika kipindi hicho kwamba mtu haongee na wewe mpaka uwe nani? Uwe na dini. Sasa ndio umma huu sasa hivi dini zimekuwa nyingi kiasi kwamba mtu hajali halali wala haramu wala ndio wala sio, madhali inamuingizia fabiha wa neema, anaingia moja kwa moja. Haya ni maneno Mtume kasema nini zamani. Na hii ni dalili vile vile kwamba hawa watu hawa ni Waislamu, kwa sababu makafiri hawaulizwi kwamba makafiri kule kutokujali ni kawaida yao. Innal ladhina kafaru ya'kuluna wa yatamatta'una kama ta'kulul an'am, hakika makafiri wanakula na kustarehe kama wanyama, kwao si jambo la ajabu. Ajabu wewe Muislamu mzima kula riba ndo ajabu. Muislamu mzima kukaa na mwanamke ambaye hukumuoa ni ajabu. Muislamu mzima kula mali ya yatima ni ajabu. Muislamu mzima kufanya mambo ambayo Mungu kayaharamisha waziwazi ni ajabu. Ndio Mtume kataja hapa. Tumeelewana? Ehe. Kwa hiyo mashallah, hadithi tumeipa haki yake. Kama kuna masuala naomba yaje baada ya darsa. Na nasema tena hadithi hii ni nzito, nimejaribu kiasi ambacho kwa sababu nimekuwa nimeangalia hoja za wale wanaosema kwamba hawa ni alfarqu min firaq, ni katika sisi bwana, ni katika nini sisi, na kila mmoja akajitoa yeye kwamba sisi ndo kundi lile bora. Maana katika mapokezi mengine Mtume aliulizwa, sasa hilo kundi bora ni lipi? Akasema ni lile ambalo kwamba mimi mfano wao ni kama mimi na nyinyi masahaba zangu. Sasa wewe ukiwatoa wenzio alafu ukijitia katika kundi hilo, tukuulize wewe ndo unafanana na masahaba? Ukishakutoa sisi sote kwamba hatumo, ukajitia wewe peke yako, wenzio wote ukasema kwamba yule hizbi, kuna kundi la mahizbi, kuna makhurafi, kuna nini watana masufi, sijui kuna manani, wote ukawatoa, ukabakia wewe tu, kwa sababu wewe ndio umejiona wewe una mfano na masahaba. Hebu tueleze mfano wako upi na masahaba wewe? Ulikwenda kuhiji kwa ngamia na farasi? Si ulipanda ndege wewe? Ulikuja msikitini hapa ukaswali katika mawe, si ngoja katika mazulia hapa
Yes.
eh?
Yes.
Ulikwenda katika msikiti ambao kwamba una joto kama kitu gani? Si umekuja katika misikiti yetu hii hapa ina maasi na ina mataa na imepambwa. Msikiti wa Mtume ulipambwa. Dalili ziko nyingi. Almuhim, fala tuzakku anfusakum, msijimwambafai nafsi zenu, msijitukuze nafsi zenu. Huwa a'lamu biman ittaqa, Mwenyezi Mungu pekee ndio mwenye kujua nani mcha Mungu. Muislamu aliofahamu dini yake anatakiwa kila mara, kila anayemuona asema kwamba yule bwana ni bora katika mimi, wallahi alazim, ni bora katika Uislamu kuliko mimi. Kwa nini? Anasema yule bwana kama ni mtu mzima, anasema unamuona yule bwana tangu kazaliwa mimi sikuzaliwa anasali, mimi hata sikuzaliwa yeye anaanza kusali, kanzidi kwa sala yule bwana, kaanza kufunga mimi tangu mdogo, kanzidi kwa saumu, yule mtu bora kuliko mimi, katoka mvi katika Uislamu, mtu mzima. Akimwona mdogo asema kwamba yule bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeanza kuasi Mungu hata hajazaliwa, mimi mbaya kuliko yeye, yule hana makosa. Akimwona mlemavu asema kwamba yule bora kwa Mungu, ana udhuru, mimi nina miguu miwili, alfajiri swali, mimi nina kitu kadha. Kila anayemuona amuone kwamba ni bora kuliko yeye. Huu ndio mtu alifahamu nini? Alifahamu Uislamu. Na kila mara amuombee, na akihisi kwamba mtu fulani, kama tunavyosema hakuna mkamilifu, ukihisi kwamba fulani kakosea, basi kaa pembeni muombee dua, ndio unavyotakiwa. Kaa pembeni muombee dua.
Utapata thawabu wewe na yeye vile vile, aweza kwa sababu ya kuongoka kwake, wewe ndio kwa sababu yake. Si mnanielewa sijui? Na kama unamuweza mtu yule mwite. Mwite. Katika Uislamu hakuna pahala pa kusengenyana. Mwite mtu yule, fulani njoo. Vipi bwana? Pembeni, sio mbele za watu. Mbele za watu utakuwa unamwaibisha. Pembeni, bwana wewe, mimi nimeona unaswali lakini kuna kitu kadha kadha kadha, hapa vipi? Ile anayekwambia hapa mimi nimeona hivi na basi sivyo hivyo, mtaelewa vizuri sana. Atakuelewa na wewe utafanya nini? Utamuelewa. Na kama anakosea kweli ukamrekebisha, unaonaje wewe utakuwa sababu ya kusimama kwake katika sala ya Mwenyezi Mungu miaka atakayoishi kwa usawa kwa sababu yako wewe? Unaonaje? Kuliko kwenda kukaa na kuanza kusukuma maneno, yule simuone vile, nakwambia mimi nachota yule, mimi nakwambia yule, mimi kuna jamaa mmoja kuna kanambia, wewe bwana wewe ndo CID. Wewe ndo CID. Wewe ndo nani wale malaika wanaoandika mema na mabaya. Halafu huwezi kujua bana, maisha ndo haya haya. Ikiwa Mtume Mwenyezi Mungu anasema wama adri ma yufalu bi wala bikum, mimi sijui nitafanya nini siku ya kiyama wala nyinyi mimi sijui. Mtume anasema. Sasa wewe unajihakikishia kwamba mimi ndio shaongoka, yule kapotea. Unajihakikishia vipi? Na Mtume kasema huwa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa fay'amalu bi ahli an-nar fadkhula. Mtume kasema, hadithi sahihi. Aweza mtu akafanya matendo ya watu wa peponi hapa, akasoma Qur'ani mchana kutwa, akafunga, akafanya mambo mengi, mpaka watu wote kusema kwamba jamaa si mchezo wa sunna, hatari bwana jamaa, watu wote wakamlagiza. Kumbe mtu kama huyu dakika za mwisho anakuja kukufuru Mungu na anakwenda motoni. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kunyoshia na vidole, mbona yule, kwa nini yule? Hapana. Makundi 73 tumeambiwa tahdhiran, tujihadhari nayo tusije tukatumbukia. Tufanye nini? Tushikamane na mwendo wa kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwendo wa mtume na mwendo wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Wallahu a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wallahu a'lam wal afwa minkum. Kama kuna maswala inshallah baada ya adhana.